Ya kampeni dhidi ya pombe na dawa za kulevya kufanya ukaguzi mpya wa leseni ya baa na sehemu za burudani ili kudhibiti uuzaji wa pombe haramu katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya watu watatu katika eneo la Kangai kuripotiwa kulazwa katika hospitali ya Kerugoya wakilalamika kupoteza uwezo wao wa kuona baada ya kunywa pombe haramu.
Leseni wanapea vilabu ambazo zinauza pombe haramu. Hapa Kirinyaga County tumezika watu wetu. Tumewazika manake wameuziwa pombe haramu. Jana hapa Kangai tena tena watu wetu wameuziwa pombe haramu na sasa wameathiriwa. Niwaambie wao walimpeleka Rigathi Gachagua ambaye alikuwa anapigana na pombe haramu nyumbani. Wakasema wanataka wamtume Wamunyoro. Basi kazi yake, manake walisema wataweza, waifanye sasa hivi. Hatutakubali kama viongozi watu wetu kuuziwa pombe haramu. Na nataka niambie county government wafanye proper audit ya vilabu zote ambazo ziko hapa Kirinyaga County. Wahakikishe ya kwamba hakuna klabu ambayo inauzia watu wetu pombe haramu.
Hatujakaa sana kabla hatujazika vijana tulizika katika eneo hili la Kangai kwa sababu ya pombe mbaya, sumu ambayo tuliletewa hapa. Siku ya leo pia tuko na watu ambao wako hospitalini kwa sababu ya kupewa pombe mbaya, wameturundia tena hata kabla roho zetu hazijapona. Nataka kumuuliza gavana, kwa sababu dogo anapeana leseni za wale ambao wanauza pombe, waweze kutathmini na kuhakikisha kwamba wanaopewa leseni wanauza pombe ambayo ni halali, ambayo haitadhuru watu wetu.
Na jamii.